Tunayoyapitia leo hatari sana.
Jamani, kila napopiga hatua moyo wangu unaingia wasiwasi. Nahisi huu msitu sio salama.
Hapana bwana, ni uoga wako tu. Mbona msitu uko poa, umetulia. Kwanza mandhari mazuri, ni uoga wako tu.
Satini, itakuwa bado hujawahi kufika mazingira kama haya, ndio maana unaogopa misitu.
Jamani, kumbukeni tunavyozidi kuongea, wenzetu wameshatangulia mbele. Hem, tuendeni wasije wakatuacha.
Karibu katika msitu wa giza.
Hemu wahi kutwende.
Kwa nini nyinyi mnatembea kundi kubwa hivyo? Huko msituni mnafuata nini?
We mtoto, itakuwa njaa imeshaanza kukusumbua. Hebu njoo hapa nikubebe tuendelee na safari.
Ubuntu, tumetembea sana, hatimaye nimechoka. Unaonaje tukitoka kwenye msitu huu?
Satini, wewe ndio unachokiongea kipo sahihi, lakini kumbuka kuna wenzetu, inatakiwa tuwatafute.
Ubuntu, unachokisema ni kweli. Hata mimi mwanangu yupo ndani ya msitu huu, kwa hiyo siwezi kumwacha.
Kwani we nani na umetokea wapi? Tafadhali tunaomba usitudhuru, hatukuja msituni kwa nia mbaya.
Shida sio kuja humu msituni, shida ni hapo mlikokanyaga. Nambia.
Haye, tunayoyapitia leo hatari sana, kilichotupoza kinachotutesa moyo na juti.
Jamani, tumefikaje hapa?
Dada, uko sawa? Uko sawa dada? Jamani, njoo tumsaidie tumweke sehemu salama.
Msijali, tumchukueni tuweke sehemu iliyo salama, atakuwa sawa.
Chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu, umefanya tumepotezana, mimi na ndugu zangu ndani ya Dark Forest tumepotezana, ndani ya Dark Forest, mimi na ndugu zangu ndani ya Dark Forest, ndani ya Dark Forest tunateseka wo. Haye, tunayoyapitia leo hatari sana, kilichotupoza kinachotutesa moyo najutia. Aye.
Nambia.
Jamani, mi naona hali ya hewa imekaa sawa. Alafu tumefikaje hapa?
Nyinyi, mimi naona bora tuendelee na safari ya kutafuta mkufu, kwa sababu muda unazidi kwenda. Tunapozidi kukaa hapa, mwisho wake usiku utatufikia tukiwa hapa. Bora tuondoke.
Baada ya kutafuta njia tuondoke humo msituni.
Ni kitu gani ambacho unachofikiria tofauti na kutafuta mkufu?
Sikilizeni, mimi sidhani kama kuna haja ya kulumbana. Inatakiwa tukae chini tujue tunafanyaje.
Yeah. Tukitazama kushoto, tukitazama kulia, mbele tuoni, nyuma tuoni, hatuoni msaada. Chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu, umefanya tumepotezana, mimi na ndugu zangu ndani ya Dark Forest tumepotezana, ndani ya Dark Forest, mimi na ndugu zangu ndani ya Dark Forest, ndani ya Dark Forest tunateseka wo.
Black, achana huo. Twende tuondoke tuokoe nafsi zetu.
Naomba nimsaidie.
Natamani nikusaidie, lakini utakuwa mzigo kwangu. Utanisamehe kwa hilo.
Oh, tuondoke Black, tuondoke.
Msaada, msaada jamani. Black, mnaniacha peke yangu.
Tina, Satini, nyie nendeni tu, nitawakuta mbele ya safari. Mimi sasa hivi siwezi kutembea, tawapa mzigo bure tu jamani.
Ubuntu, tunawezaje kuacha katika hali hiyo? Hebu nyanyuka tuondoke.
Pole Ubuntu, nyanyuka twende.
Haye, tunayoyapitia leo hatari sana, kilichotupoza kinachotutesa, moyo najutia.
Mdogo wangu, mimi naona tunazidi kuingia matatizoni kwa sababu sisi na wenzetu tumegawanyika.
Hata mimi na hofu hiyo dada, ila hapa cha msingi tutafute njia tuweze kuelekea nyumbani.
Jamani, msikilizeni. Hii sauti nzuri inatokea wapi? Wenyewe mnasikia?
Sikilizeni, twendeni tutajua wapi inatokea.
Ninyi mbona mko nyuma? Twendeni.
Jamani, huu unaweza nikawa ni mtego. Mimi nawaomba msiende huko.
Halafu mkumbuke hapa tulipo tumeshagawanyika. Haitakiwi tugawanyike mara ya pili.
Jamani, majadiliano ya nini? Twendeni kama tunaenda.
Haye, tunayoyapitia leo hatari sana, kilichotupoza kinachotutesa, moyo najutia. Aye, tukitazama kushoto, tukitazama kulia, mbele tuoni, nyuma tuoni, hatuoni msaada. Chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu.
Jamani, mbona hii sauti haisikiki tena? Kuna nini?
Sikizeni niwaambie. Mnajua hata wenzetu siwaoni. Kwanza tumepungua. Wenzetu wameenda wapi?
Mambia. Kwa mara ya kwanza nakunywa damu ya binadamu ambaye hajazaliwa.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali usiniuzu, usinizuru. Tafadhali.
Dada, kwani hapa tupo sehemu gani? Na ni nani aliyetufunga kamba? Alafu na kuna ndoto mbaya sana nimeota. Mungu wangu tusaidie.
Mambia.
Moyo na
Mwambia.
Aloni, hatimaye sasa hapa tulipofikia kuna matumaini ya kupata njia ya kurudi nyumbani. Lakini tumezunguka sana. Vipi kuhusu wenzetu? Mbona hatujakutana nao?
Black, achana nao. Alafu vipi kuhusu ule mama mjamzito tuliomwacha msituni?
Achana naye. Kilichobakia hapa ni kumtafuta yule mwenye anayejua mkufu uliko.
Black, unamjua ni nani?
Wewe unajitoa fahamu kuwa ni Kibwadu?
Black, hivi ni kweli ninachokiona? Hauna miguu.
Mbona mimi miguu ninayo?
Hauna.
Haye, tunayoyapitia leo hatari sana, kilichotupoza kinachotutesa, moyo najutia. Aye, tukitazama kushoto, tukitazama kulia, mbele tuoni, nyuma tuoni, hatuoni msaada. Chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu, umefanya tumepotezana, mimi na ndugu zangu ndani ya Dark Forest tumepotezana, ndani ya Dark Forest, mimi na ndugu zangu ndani ya Dark Forest, ndani ya Dark Forest tunateseka wo.
Vini, unafikiria nini hadi sasa? Maana tunakutegemea wewe.
Sikilizeni, msinitegemee mimi kwa sababu mpaka hapa sijawaza chochote wala sijafikiria chochote na sijui tutafanya nini.
Da, jamani, mi nasikia njaa, tutafuteni hata matunda ya msituni.
Ashura, kumbuka ni kwamba hapa msituni hakuna sehemu tena iliyo salama zaidi ya hapa. Mi naomba tupumzikeni tu hapa hapa.
Mi nadhani tutulieni kwanza, kwa baadaye tutajua nini cha kufanya.
Dadangu, yaani unavyoniona hapa nimechoka sana, na ukiangalia kila tunapozidi kuelekea ni matatizo tu dadangu. Kwa nilikuwa naomba tu dadangu, Mimi niweze kupumzika hapa.
Mdogo wangu, jikaze, pengine hii nafasi yetu ya mwisho, naweza tukaendelea.
Hapana dadangu, yaani unavyoniona hapa nimechoka sana, na nikichanganya na njaa nilionayo nimechoka sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba nipatie hata dakika moja tu, dakika moja tu niweze kupumzika hapa, kisha tutaendelea na safari.
Haya, sawa mdogo wangu.
Kibwadu, mimi naona kama vile kuna jambo hapo. Tangia tuingie humu msituni, wewe ndo mtu pekee unayejua mkufu unapopatikana. Lakini hadi sasa sioni jitihada yoyote ya kutafuta mkufu.
Hata mimi sielewi tunatoka wapi tunaenda wapi.
Tunafanyaje sasa?
Mimi nachowaza ni ile tuendelee na safari, tutajua huko mbele kwa mbele.
Mary. Mariam. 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 Kwani umekutwa na nini?
Mimi mwenyewe hata sielewi. Ubuntu ni wewe?
Ni mimi. Na mbona hapo umefanyaje hapo kwenye paji yote? Mbona una damu?
Mimi mwenyewe hata sielewi.
Tuondoke, tuondoke. Tuondoke.
Haye, tunayoyapitia leo hatari sana, kilichotupoza kinachotutesa, moyo najutia. Aye, tukitazama kushoto, tukitazama kulia, mbele tuoni, nyuma tuoni, hatuoni msaada.
Margaret, Kidoti, Ashura, hivi tunaelekea wapi? Hali ya kuwa msitu tunaona bado ni mkubwa na tumetembea sana. Mwisho wa siku mimi nimechoka. Halafu tunapoelekea hata sipaoni na muda nao unazidi kwenda.
Chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu, umefanya
Vini, mimi mwenyewe nimechoka kutembea.
Halafu ni nani kati yetu ambaye anajua mkufu ulipo?
tumepotezana, mimi na ndugu zangu ndani ya Dark Forest tumepotezana, ndani ya Dark Forest, mimi na ndugu zangu ndani ya Dark Forest, ndani ya Dark Forest.
Mimi mwenyewe sijui mkufu wapi unapatikana, na kwenye ukoo wetu ni mzee Kigwadu pekee, na kwa sasa tupo naye.
Sasa tunafanyaje?
Basi tuendeni, lakini mimi sasa hivi nasikia njaa jamani, yaani njaa inaniuma kabisa, nimechoka.
Dada, vumilia. Kwa sasa tupo msituni, hakuna sehemu yoyote inayopatikana kuhusu chakula. Tuvumilie tu jamani.
Hapa cha kufanya itabidi tumtafute mzee Kibwadu.
Na kuhusu swala la njaa, tujitahidini tu tuwe na uvumilivu na imani tutakula, tutatoka.
Aye, tunayoyapitia leo hatari sana, kilichotupoza kinachotutesa, moyo najutia. Aye, tukitazama kushoto, tukitazama kulia, mbele tuoni, nyuma tuoni, hatuoni msaada. Chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu, umefanya tumepotezana, mimi na ndugu zangu ndani ya Dark Forest tumepotezana, ndani ya Dark Forest mimi na ndugu zangu ndani ya Dark Forest, ndani ya Dark Forest tunateseka wo. Chanzo ni mkufu, umefanya tumepotezana, mimi na ndugu zangu.
Kaka. Zainabu, vipi twende? Zainabu, Zainabu.
Haye, tunayoyapitia leo hatari sana, kilichotupoza kinachotutesa, moyo najutia. Aye, tukitazama kushoto, tukitazama kulia, mbele tuoni, nyuma tuoni, hatuoni msaada.
Jamani, mimi naogopa sana, maana tumeshatengana na wenzetu.
Chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu, chanzo ni
Msiwe na wasiwasi, tutatoka tu humu msituni.
Nina njaa, kila hatua naenda napiga, tumbo ndo linaongezeka kuuma.
mkufu, umefanya tumepotezana, mimi na ndugu zangu ndani ya Dark Forest tumepotezana, ndani ya Dark Forest mimi na ndugu zangu ndani ya Dark Forest, ndani ya Dark Forest tunateseka wo.
Naomba tutakutana lini baba?
Kwa sasa tungetulia kwanza, tukafikiria cha kufanya, au nyie mnaonaje?
Sikilizeni niwaambie. Mnajua hapa tuko porini. Halafu isitoshe tuko katika hatari. Mimi nadhani hapa ni tuchekeche akili, tujue tunafanyaje.
Ashura, mbona wewe hauongei? Umenyamaza kimya tu. Na mpango gani sasa?
Jamani dada, kwani mimi nisipoongea kuna shida? Kwanza chote hicho mnachokiongea mimi hata sikielewi. Mimi akili yangu inawaza tu kwenda nyumbani. Jamani, twendeni nyumbani.
Sawa, twendeni.
Ni mkufu, chanzo ni mkufu, umefanya tumepotezana, mimi na ndugu zangu ndani ya Dark Forest tumepotezana, ndani ya Dark Forest, mimi na ndugu zangu ndani ya Dark Forest, ndani ya Dark Forest tunateseka wo.
Mary, mimi hapa naona bora tumsaidie tu mtoto, maana mama yake tayari kashakufa.
Mungu wangu. Ubuntu. Sawa, naomba tumsaidie tu tuondoke na mtoto kwa sababu tayari mama yake ameshakufa. Tunambebea nini sasa?
Haina namna. Basi tuondoke.
Sati, nimeshindwa kuendelea na safari. Mwenzetu kafariki.
Sasa ubuntu wa nini? Cha kufanya kwanza tumshukuru Mungu. Sisi tuko salama. Itabidi tuondoke.
Mariam,
Tunayoyapitia hatari sana, kilichotupoza kinachotutesa, moyo najutia.
hii hapa imekuwa hatari sasa, maana mtoto muda wote analia. Tufanyaje?
Takuwa na njaa huyu.
Kwa tunafanyaje sasa?
Tukitazama kushoto, tukitazama kulia,
Hali ya kuwa hali
Hapa inabidi tutafute mto wenye maji
mbele tuoni, nyuma tuoni, hatuoni msaada.
tumpe maji anywe.
Chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu, umefanya tumepotezana, mimi na ndugu zangu ndani ya Dark Forest tumepotezana, ndani ya Dark Forest, mimi na ndugu zangu ndani ya Dark Forest, ndani ya Dark Forest tunateseka wo.
basi kwa
Sana. Naona dira imeanza kurudi. Bila shaka hatuko mbali na kaburi la mkufu lilipo.
Kibwadu, angalia huko tunapoenda isije kawa hatari, maana tumebaki wawili tu, hatujui wenzetu walipo. Tuwe makini tusije tukapotea.
Nyoka, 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 nyoka.
Mbona uko kimya? Sikuelewi.
Yaani mimi najiuliza tu yani hapa. Yaani hadi najutia kwa nini tulikuja kwenye huu msitu.
Yaani toka tuingie kwenye msitu tunapata majanga tu, majanga, matatizo na sisi. Kwa nini? Alafu kingine, huyu mtoto mimi ninachoona tu bora tumwache hapa hapa.
Ubuntu, unawezaje kusema hivyo? Hapana, haiwezekani.
Haiwezekani. Haiwezekani wakati unaona kabisa mtoto analia muda wote huu. Au unataka akufie huyo mtoto wewe? Sasa nasemaje? Mweke huyo mtoto chini tuondoke.
Hapana,
Mweke huyo mtoto chini tuondoke.
usifanye hivyo.
Haya, twende.
Ibra, ni wewe? Uko salama lakini? Mbona uko peke yako humu msituni? Wengine wako wapi?
Tulikutana na maajabu, kila mtu akapita njia yake.
Ibra mdogo wangu, huu msitu una maajabu sana. Hapa cha kufanya, tuwatafute wenzetu ama tutafute njia tuende nyumbani.
Naweza kwenda.
Haye, tunayoyapitia leo hatari sana, kilichotupoza kinachotutesa, moyo najutia. Aye, tukitazama kushoto, tukitazama kulia, mbele tuoni, nyuma tuoni, hatuoni msaada. Haye, tunayoyapitia leo hatari sana, kilichotupoza kinachotutesa, moyo najutia. Aye, tukitazama kushoto, tukitazama kulia, mbele tuoni, nyuma tuoni, hatuoni msaada. Chanzo ni mkufu.
Dada, mbona unalia? Alafu bila kusema kitu chochote. Tuambie unalilia nini?
Mimi nasikia njaa, yani nguvu zimeisha kabisa, afu kichwa kinaniuma. Nguvu zimeisha, yani kichwa kinauma sana jamani.
Sasa nyamaza.
Siwezi kunyamaza, yani kichwa kinaniuma sana, afu nguvu sina, tumbo linauma.
Dadangu, jikaze.
Sawa, najikaza, lakini inaniwia ugumu kabisa.
Ashura, kwa haya tunayopitia hakuna haja ya kumuuliza mtu analilia nini, maana unajua kinachoendelea.
Itakuwa njaa imezidi, ndio maana unasikia kichwa kinauma na kizunguzungu, lakini jikaze, utakaa sawa.
Yaani msitu una maajabu sana. Kilichobaki hapa ni kumuomba tu Mungu tuondoke salama msituni. Vile vile ukizingatia huyu binti ni mzito, nimechoka. Si tulifuata nini huko msituni? Hadi najuta.
Haye, tunayoyapitia leo hatari sana, kilichotupoza kinachotutesa, moyo najutia. Aye, tukitazama kushoto, tukitazama kulia, mbele tuoni, nyuma tuoni, hatuoni msaada. Chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu, umefanya tumepotezana.
Hivi kimetokea nini?
Mimi na ndugu zangu ndani ya Dark Forest tumepotezana, ndani ya Dark Forest, mimi na ndugu zangu ndani ya Dark Forest, ndani ya Dark Forest tunateseka wo.
Nilichofuata hapa kubeba tu binti niendelee na safari.
Jamani, mnaisikia hii sauti inayosikika? Hebu tuende tukaiangalie ni nini?
Haye, tunayoyapitia leo hatari sana, kilichotupoza kinachotutesa.
Hawa, ni wewe mwanangu?
Ni mimi mama. Mbona nyie mmo humu msituni? Na wenzenu wote walishapata njia kutoka humu msituni. Mimi nimekuja kuwafuata nyie tuondoke wote.
Na ni kwa nini hujaongozana nao?
Mimi nimekuja kuwachukua nyie tuondoke wote.
Basi twende.
Da, msitu una mambo ya ajabu sana ambaye sijawahi hata kuyaona. Naona viumbe vya ajabu hapa. Ninachotakiwa kufanya bora nijirudie nyumbani.
Haye, tunayoyapitia leo hatari sana, kilichotupoza kinachotutesa, moyo najutia. Aye, tukitazama kushoto, tukitazama kulia, mbele tuoni, nyuma tuoni, hatuoni msaada. Chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu, umefanya tumepotezana mimi na ndugu.
Mbona kama vile kuna mtu amelala? Au wewe uone?
Ndugu wangu namuona.
Alafu mbona ile kama ni mwenzetu?
Mwenzetu? Ndugu wangu, huu msitu na maajabu. Huu utakuwa ni mtego huu.
Amna Sati. Huyu ni mwenzetu. Nenda tukamwangalie.
Habari za muda huu ndugu wapenzi watazamaji, kwa majina wanifahamu kama Vinicius almaarufu Vini kwa jina la uigizaji. Hapa kama unavyoona tuko location katika kambi ya movie ambayo inaitwa Dark Forest ambapo tulikuwa tunaifikisha finali, lakini lengo la kusimama hapa ni kuwatangazia kwamba tuna kigongo kipya kabisa ambacho kinakuja tena kikali ambacho ni cha town. Mtakiona tu kitakavyopanda, nafikiri kitafika kwa wale ambao wameweza kusubscribe, kitakuwa ni cha kwanza kuwafikia. Kwa hiyo usisahau tu kutusubscribe, lakini pia kulike, comment, pia hata kushare vile vile kusudi uwe wa kwanza kupata kazi zetu pale pindi hapo tunaweza kuziachia, lakini support yenu ndo matazimio yetu. Kwa hiyo tunapenda sana mnavyotusupport, lakini pia tunapenda support yenu. Asanteni.
Sasa yule ni mwenzetu au wewe uone?
Wewe mbona umelala hapa peke yako?
Ni mwenyewe sielewi, nimejikuta tu hapa nimelala.
Andrea yuko wapi? Maana tulivyokuwa tunatawanyika, nyinyi mlipita sehemu yenu.
Yaani hapa sielewi, kama kumbukumbu nimepoteza.
Wewe dogo, mbona umesimama na haongei chochote wakati ulisema kwamba njia ya kutoka katika huu msitu unaijua wewe?
Lakini mkumbuke hicho mnachokiwaza sio sawa kwenu.
Habari za muda huu ndugu wapenzi watazamaji, kwa majina wanifahamu kama Vinicius almaarufu Vini kwa jina la uigizaji. Hapa kama unavyoona tuko location katika kambi ya movie ambayo inaitwa Dark Forest Ambapo tulikuwa tunaifikisha fainali, lakini lengo la kusimama hapa ni kuwatangazia kwamba tuna kigongo kipya kabisa ambacho kinakuja tena kikali ambacho ni cha town. Mtakiona tu kitakavyopanda, nafikiri kitafika kwa wale ambao wameweza kusubscribe, kitakuwa ni cha kwanza kuwafikia. Kwa hiyo usisahau tu kutusubscribe, lakini pia kulike, comment, pia hata kushare vile vile kusudi uwe wa kwanza kupata kazi zetu pale pindi hapo tunaweza kuziachia, lakini support yenu ndo matazimio yetu. Kwa hiyo tunapenda sana mnavyotusupport, lakini pia tunapenda support yenu. Asanteni.
Bado sasa naona mguu wangu umeanza kukaa sawa. Sasa hivi najisikia afadhali, naweza nikatembea, maana ni tofauti na mwanzo nilivyokuwa.
Hasani, ni vizuri kwa kuwa unaweza kutembea, maana hiyo dawa niliyokuwekea inaua sumu kwa haraka sana. Alafu ulikuwa kwenye hatari sana.
Ni kweli, kwa sababu nilivyokuwa mwanzo ni tofauti sana na sasa hivi, kwa sababu uliponiwekea dawa sasa hivi najisikia afadhali kama vile nimepona.
Haye, tunayoyapitia leo hatari sana.
Wewe unajua mimi kabisa sikuelewi. Maana naona unazidi kutuzungusha katika huu msitu. Sasa hapo sijajua unamaanisha nini.
Unataka kujua ninamaanisha nini? Basi subiri muda kidogo utajua ninachomaanisha.
Mbona sikuelewi mwanangu, una shida gani?
Thanos.
Haye, tunayoyapitia leo hatari sana. Haye, tunayoyapitia leo hatari sana. Kilichotupoza, kinachotutesa, moyo najutia. Aye, tukitazama kushoto, tukitazama kulia, mbele tuoni, nyuma tu.
Sikilizeni, si mnaona hali ya mgonjwa ilivyo. Sasa kuna watu baadhi inatakiwa wataenda porini Kwa ajili ya kutafuta kufuata mkufu. Baadaye tukitoka huko, mimi nitasubiria hapa watu ambao nimewasubiria wapo watakuja. Nitatawanika, tutachukua watu baadhi, tutawanika kila mmoja hapa.
Jamani, watoto wangu, nadhani kama mlivyosikia, muendelee na safari ya kwenda kutafuta dawa ili kusudi tuponyeshe hapo. Sitaki nisikie ule usumbufu unafanyika mbele ya watoto wangu. Mnaenda kutafuta dawa, mnafanya ulegevu, sawa?
Sawa.
Hata siku moja hilo zoezi hilo sipendi kabisa, moja kwa moja nimeshalikemea kabisa, moja kwa moja.
Moja.
Asante wanangu.
Mzee, niwaambie, tunaanzaje kwenda msituni aliyakuwa wenzetu bado hawajafikia eneo la tukio?
Mimi nadhani alivyosema mzee hapa ni sawa kabisa, kwa sababu tukisema tuanze kuwasubiria sijui wao yuko njiani, mgonjwa ana hali mbaya humu ndani na hali yake inazidi kuwa mbaya. Mimi nadhani hata kama ni wanakuja, nafikiri tutangulie, watatukuta huko mbele, maana tukisema tuende huko hapa, hali ya mgonjwa inazidi kuwa mbaya. Au nyewe mnaonaje wenzangu?
Ndio.
Inabidi tuende huko watatukuta.
Basi tuendelee na shughuli.
Sawa.
Hivi sijui meende porini ya kaskazini, sijui kusini. Nataka mtambue sehemu moja ambapo mnapoenda, ili kusudi nijue kwamba hivi mmeelekea sehemu fulani. Mnaenda sehemu gani?
Kaskazini.
Kaskazini. Haya, sawa.
Habari za muda huu ndugu wapenzi watazamaji, kwa majina wanifahamu kama Vinicius almaarufu Vini kwa jina la uigizaji. Hapa kama unavyoona tuko location katika kambi ya movie ambayo inaitwa Dark Forest ambapo tulikuwa tunaifikisha finali, lakini lengo la kusimama hapa ni kuwatangazia kwamba tuna kigongo kipya kabisa ambacho kinakuja tena kikali ambacho ni cha town. Mtakiona tu kitakavyopanda, nafikiri kitafika kwa wale ambao wameweza kusubscribe, kitakuwa ni cha kwanza kuwafikia. Kwa hiyo usisahau tu kutusubscribe, lakini pia kulike, comment, pia hata kushare vile vile kusudi uwe wa kwanza kupata kazi zetu pale pindi hapo tunaweza kuziachia, lakini support yenu ndo matazimio yetu. Kwa hiyo tunapenda sana mnavyotusupport, lakini pia tunapenda support yenu. Asanteni.
Ubuntu, kumbe una roho mbaya kiasi hiki? Kumbe ni shetani. Kwa nini tumemchukua mtoto wa watu alafu baadaye tumemtelekeza porini? Ulikuwa na maana gani sasa?
Leo hii unaniambia mimi nina roho mbaya? Vitu vingapi nimekusaidia? Alafu unaniambia mimi nina roho mbaya. Isitoshe, hivi unajua ni madhara gani tungeyapata tungeendelea kukaa na yule mtoto?
Sawa. Kwa hiyo ndio umeona ni suluhisho? Ni bora tungemwacha kwa mama yake kuliko kumbeba na kuja kumtelekeza porini.
Sasa Mary, nasemaje? Hiyo ndio imeshatokea. Na sitaki kabisa kumwona huyo mtoto sasa hivi.
Hapana Ubuntu. Tumefanya vibaya sana. Ni heri tungemwacha kwa mama yake kuliko kumtelekeza porini.
Ah, sio unang'ang'ania kuwa na wewe mtoto. Haya, mfuate sasa. Na kingine, ukimfuata huyo mtoto, kila mtu apite njia yake. Na kuanzia sasa hivi usinifuate popote ninapoenda, sawa?
Hapana, usifanye hivyo. Unajua mimi nakutegemea wewe. Hasa mimi ukiniacha mimi nitaenda wapi? Mimi lazima nikufuate wewe.
Sasa nasemaje? Usinifuate ninapoenda. Kila mtu abaki kivyake.
Ubuntu. Wewe Ubuntu wewe. Tafadhali usiniache. Mimi siwezi kutembea peke yangu. Mimi nakutegemea wewe. Usiniache.
Zainabu, umeamka? Halafu upo sawa?
Halafu hapa tupo wapi?
Zainabu, natakiwa utulie kwanza. Alafu unaweza kusimama tukatembea tukaondoka, maana msitu na maajabu sana. Kitu muda wote tunaweza tukuta na kitu kibaya.
Isaac, una maana gani kusema hivyo?
Ndio maana nikwambia hivi, kama unaweza kusimama useme tuondoke. Tutembee tuondoke.
Isaac, naomba muda kidogo nipumzike, alafu tutaendelea na safari.
Kidoti, tunatembea hadi saa ngapi msituni? Mi nimechoka, nahisi njaa.
Jikaze twende, nimekuambia jikaze kabisa Ashura jamani. Nimekuambia twende mbele kwa mbele huko tutawapata wenzetu na mkufu utapatikana. Ndio kilichotuleta, mtu sikate tamaa. Twende basi.
Kidoti, tutaupataje mkufu wakati mara ya kwanza ulisema kwamba hujui mkufu sehemu ulipo? Tutaupataje?
Nakwambia hivi, jikaze. Yaani penye nia pana njia. Jikaze, tutaupata mkufu jamani, tutawapata hata wenzetu. Mungu yupo atasaidia.
Ah, mimi nimechoka kutembea. Sasa mimi nakaa hapa hapa. Jamani, tupumzike hata kidogo dada.
Ashura, kweli umekaa? Basi kaa, mimi naondoka kabisa. We baki hapo hapo, mimi naondoka.
Doti. Hivi unaniacha? Doti!
Vini, huu msitu unatisha sana. Kwa haya tunayoyaona na kuyashuhudia ni makubwa sana. Moyo wangu unakata tamaa na sijui hatima yetu ni nini.
Margaret, mimi mwenyewe hata sielewi.
Kwa sababu toka tumeingia humu msituni mambo ambayo tunakutana nayo sijawahi kuyaona toka nizaliwe. Yaani yanatisha. Na kingine mimi nafikiri kwamba tuachie na swala la kutafuta mkufu. Tuanze swala la kwenda nyumbani. Tutafute njia ya kwenda nyumbani.
Vini, unalia? Uko sawa? Unauliza nalia kuna nini? Ina maana uone mambo yanaendelea msituni, sio? Nakuuliza uoni? Vini, haupasi kunilaumu mimi. Maana mambo unayoyapitia hata mimi ndo ninayopitia pia. Tusipoelewana humu msituni tutakufa wote. Mnafaa najuta kuja humu msituni. Kwanza mtakuja kutafuta nini humu ndani? Tumefuata mkufu. Hapo natakiwa tuinuke, twende tukafuate mkufu.
Zainabu. Zainabu. Amka twende. Zainabu. Zainabu. Amka twende. Amka twende.
Habari za muda huu ndugu wapenzi watazamaji, kwa majina wanifahamu kama Vinicius almaarufu Vini kwa jina la uigizaji. Hapa kama unavyoona tuko location katika kambi ya movie ambayo inaitwa Dark Forest ambapo tulikuwa tunaifikisha finali, lakini lengo la kusimama hapa ni kuwatangazia kwamba tuna kigongo kipya kabisa ambacho kinakuja tena kikali ambacho ni cha town. Mtakiona tu kitakavyopanda, nafikiri kitafika kwa wale ambao wameweza kusubscribe, kitakuwa ni cha kwanza kuwafikia. Kwa hiyo usisahau tu kutusubscribe, lakini pia kulike, comment, pia hata kushare vile vile kusudi uwe wa kwanza kupata kazi zetu pale pindi hapo tunaweza kuziachia, lakini support yenu ndo matazimio yetu. Kwa hiyo tunapenda sana mnapotusupport, lakini pia tunapenda support yenu. Asanteni.
Haye, tunayoyapitia leo hatari sana, kilichotupoza kinachotutesa, moyo najutia. Aye, tukitazama kushoto, tukitazama kulia, mbele tuoni, nyuma tuoni, hatuoni msaada. Chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu.
Ashura, mimi sielewi kabisa. Yaani ni kama mauzauza. Tumetembea tumezunguka, lakini Naona kama vile tumerudi pale pale tu. Au naona mimi tu jamani.
Hapana Kidoti, unachokisema ni sahihi, maana tumezunguka we, lakini tumejikuta pale pale mara ya kwanza tulipokuwa. Sasa unaona, nilikwambia kwamba tupumzike hapa kwa muda, lakini nao ukakataa. Unaona sasa?
Basi mimi sioni kabisa yani tumaini la kutoka humu kwenye msitu. Ni bora tukae tu hapa hapa Ashura. Ilo wazo lako la mwanzo nilikataa bure. Ni vyema tukae tu hapa tutulie.
Hapana Kidoti, labda tupite njia, tupite huku, tunaweza tukaipata njia ya kutokea humu msituni.
Okay. Sawa tu.
Tunayoyapitia leo hatari sana, kilichotupoza kinachotutesa, moyo najutia. Aye. Tukitazama kushoto, tukitazama kulia, mbele hatuoni, nyuma hatuoni msaada.
Afadhali umeamka. Maana nilikuwa nawaza sana juu yako. Umezimia.
Chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu.
Ila uko sawa? Nesi kizunguzungu. Basi kwa nini kupumzika hapo?
Umefanya tumepotezana, mimi na ndugu zangu ndani ya Dark Forest tumepotezana, ndani ya Dark Forest mimi na ndugu zangu ndani ya Dark Forest, ndani ya Dark Forest tunateseka wo.
Doti, tutakaa hapa na kulia hadi saa ngapi? Na unajua kwamba wenzangu tumegawanyika nao. Na tumaini la kuondoka msituni hatuna.
Ashura, usiongee hivyo, twende tu tukaendelee kutafuta mkufu. Tusiende nyumbani, tuendelee kuwatafuta wenzetu, alafu tukaendelee kutafuta mkufu. Mungu yupo atatusaidia.
Tunaweza kukutana na wenzetu huko mbele. Usiseme tuende nyumbani, tuende tu kutafuta mkufu.
Kidoti, cha kufanya hapa, tunavyoendelea kukaa hapa na kulia, tutakaa hapa hadi saa ngapi?
Hapana Ashura, twende tu tuendelee kutafuta mkufu, tutakutana na wenzetu huko mbele. Mungu yupo atatusaidia. Usiseme kwamba twende nyumbani, hapana. Kilichotuleta huku ni mkufu peke yake. Tusiondoke na kuacha wenzetu mu msituni. Twende tukatafute mkufu.
Hasani, haya mazingira mbona yanatisha kiasi hiki? Alafu mimi moyo wangu una wasiwasi sana.
Ni kweli, hata mimi moyo wangu una hofu pia, maana mazingira tuliyomo mabaya sana, yanatisha, maruerue mengi. Hata mimi nimechoka.
Sawa, lakini mimi sina kumbukumbu yoyote kabisa, yaani kiufupi sikumbuki chochote. Maana toka tumeingia humu msituni, kila mazingira ambayo nayaona ni mageni, yaani kumbukumbu haiji. Lakini kama hii njia ndio inaweza kuelekea nyumbani, basi tuifuate tu, kama inaweza kututoa ndani ya msitu.
Tuondoke tuone kama tunaweza kutoka ndani ya huu msitu.
Sawa, tuondoke.
Wewe vipi? Mbona unanifuata fuata?
Ubuntu, kwa nini una roho mbaya kiasi hicho? Kwa nini lakini?
Nimeshakwambia usiongozane na mimi. Nini tatizo? Mbona unanifuata sasa? Sitaki kuongozana na wewe. Pita njia yako na mimi nipite njia yangu.
Ubuntu, kwa nini umeganda? Kuna nini?
Vini, si ndio hili kaburi la mkufu tunalotafuta?
Eh, inawezekana ndio lenyewe.
Sio kama inawezekana, ndio lenyewe kabisa, si ndio upo na mkufu?
Ah, asante Mungu kama ndo tumetembea muda mrefu, mwisho wa siku tumelipata.
Haye, tunayoyapitia leo hatari sana, kilichotupoza kinachotutesa, moyo najutia. Aye, tukitazama kushoto, tukitazama kulia, mbele tuoni, nyuma tuoni, hatuoni msaada. Chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu, umefanya tumepotezana, mimi na ndugu zangu ndani.
Kidoti, sikuamini kama tutatoka ndani ya huu msitu.
Ashura, amini kwamba Mungu ni mwema. Yaani sikuamini hata mimi vile vile. Lakini wenzetu wako wapi jamani? Tumeondoka sisi tu, wengine hatuwaoni wako wapi?
Kidoti, kabla ya kuanza kwenda nyumbani, wewe unawawazia waliomo msituni. Hebu tuachane nao tuende nyumbani.
Tukumbuke hata wenzetu, japokuwa tumetoka humu msituni jamani.
Kama unarudi wewe ndani ya msitu rudi, lakini
Siwezi kurudi.
Habari za muda huu ndugu wapenzi watazamaji, kwa majina wanifahamu kama Vinicius almaarufu Vini kwa jina la uigizaji. Hapa kama unavyoona tuko location katika kambi ya movie ambayo inaitwa Dark Forest ambapo tulikuwa tunaifikisha finali, lakini lengo la kusimama hapa ni kuwatangazia kwamba tuna kigongo kipya kabisa ambacho kinakuja tena kikali ambacho ni cha town. Mtakiona tu kitakavyopanda, nafikiri kitafika kwa wale ambao wameweza kusubscribe, kitakuwa ni cha kwanza kuwafikia. Kwa hiyo usisahau tu kutusubscribe, lakini pia kulike, comment, pia hata kushare vile vile kusudi uwe wa kwanza kupata kazi zetu pale pindi hapo tunaweza kuziachia, lakini support yenu ndo matazamio yetu. Kwa hiyo tunapenda sana mnavyotusupport, lakini pia tunapenda support yenu. Asanteni.
Haye, tunayoyapitia leo hatari sana, kilichotupoza kinachotutesa, moyo najutia. Aye, tukitazama kushoto, tukitazama kulia, mbele tuoni, nyuma tuoni, hatuoni msaada.
Ashura!
Chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu, umefanya tumepotezana, mimi na ndugu zangu ndani ya Dark
Jamani, ninyi?
Wale si wenzetu hao?
Forest, tumepotezana ndani ya Dark Forest, mimi na ndugu
Mary,
Ashura!
ndani ya Dark Forest, ndani ya Dark Forest.
Jamani, siamini kama tumetoka kwenye huu msitu. Mungu ni mkubwa jamani.
tuondokeni nyumbani. Ndugu mashabiki zetu, tunawashukuru sana, pia tunawapa shukrani za dhati kwa sababu mmekuwa pamoja nasi mpaka hivi tumemaliza kigongo chetu cha Dark Forest. Tunashukuru sana, mmeonyesha support yenu. Pia tunawakaribisha katika movie kali mpya ambayo inakuja hivi karibuni. Hivyo basi usichoke kufuatilia kama ambavyo hujachoka kwenye Dark Forest. Tunawapenda sana. Karibuni. Ila unapoangalia channel yetu ya Jamini Films TZ, usisahau kusubscribe, pia kucomment na kushare, maana support zenu tunazihitaji sana.
Kweli tunawapenda.
Haye, Tunayoyapitia leo hatari sana, kilichotupo haye. Tunayoyapitia leo hatari sana, kilichotupoza kinachotutesa, moyo najutia. Aye. Tukitazama kushoto, tukitazama kulia, mbele tuoni, nyuma tuoni, hatuoni msaada. Chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu.